Yes, mwanamichezo, karibu katika chaneli yako ya update za michezo mbalimbali barani Afrika pamoja na nje ya nchi ya Afrika, tukiunguruma kutokea jijini Arusha, tukipaza sauti yetu kuhakikishia wewe unapata habari kemkem za michezo kutoka ulimwenguni kote, kutoka duniani kote, mwanamichezo. Basi mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kuwa nasi kwa update za kimichezo pamoja na update kutoka sehemu tofauti tofauti mbalimbali za kimataifa, lakini zote hizo tukiwa tupo katika michezo. Basi la msingi nikwambie tu tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii. Unaweza kwenda kutufollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Yes, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Unaweza dondosha comment yako hapo chini, tuambie wapi unatupata ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Jambo linakuwa barabara kabisa, mwanamichezo wangu. Twende moja kwa moja viwanjani tukaungurume kutokea viwanjani, tukiunguruma kutokea katika studio zetu jijini Arusha, baridi likiwa kwa mbali kwelikweli, hali ya hewa ikiwa tulivu. Nikwambie tu baada ya hapo jana Da Yanga African kufanya mauaji ya mpira ama kumdondoshea mtu kabati la magoli, Da Yanga African wakishinda goli 5-1. Maxi Nzengeli, Pamkamo, watu ambao wameonyesha mchango mkubwa kwelikweli katika kikosi kipya cha Da Yanga African. Baada ya mchezo huo wa marudiano rasmi, sasa Da Yanga African wanakwenda kutarajia kucheza na timu kubwa kwelikweli, Al Merreikh, moja ya timu bora barani Afrika. Basi huwezi kukosa kuitaja hii miamba ya Al Merreikh. Chama cha mpira barani Afrika hapa nazungumzia CAF kikitoa tayari ile ratiba rasmi nani atakwenda kukutana na Yanga, kwa maana Yanga tayari ameshakorofaa kwa mechi moja ambayo tayari ameshacheza na ameshashinda, pamoja na Al Merreikh naye akiwa amequalify kwa mechi moja, kwa hiyo ameshashinda. Wawili hawa wanatakiwa wakutane wenyewe kwa wenyewe na tuone sasa katika ile kupimana nguvu, nani atamdondosha mwenzie, nani atasonga mbele. Tutatarajia mchezo mzuri kabisa na mchezo bora ambao tunapaswa kwenda kuuona. Mchezo huo ambao utakuwa wa kihistoria na mchezo huo utakwenda kurifaa timu ya Da Yanga African ubora wake ukoje, nini ambacho watakwenda kukitumikia katika msimu ujao. Asasi Djibouti sio timu mbaya, lakini ni timu dhaifu kwa klabu ya Yanga. Sasa tunataka tutarajie Da Yanga African akenda kukutana na Al Merreikh, nini kitakwenda kutokea ama nini kinakwenda kujiri? Da Yanga African atakwenda kutoboa au ngome itakuwa ni ngumu kupita katika timu ya Al Merreikh?